Sasa twenzetu mpaka kule Bollywood ambapo kiutaratibu kabisa tukapiga story ya kumuhusu mwamba anayefahamika kwa jina la SAN DEO, ambaye jina lake kamili kabisa anatambulika kama Ajay Singh. Sijui umeelewa vizuri eh? Sasa mwamba huyo alizaliwa tarehe 19 Oktoba mwaka 1956. Unaambiwa kwamba ni mwigizaji wa filamu za India kule, lakini pia ni mkurugenzi na mtayarishaji, lakini kikubwa zaidi ni mwanasiasa na mbunge wa sasa kutoka kule, nazungumzia Gurdaspur katika jimbo la Punjab kule. Kikubwa zaidi huyu mwamba bwana anajulikana kwa kazi yake katika sinema za Kihindi, lakini ameshinda tuzo mbili za kitaifa kumuhusu jamaa kumwitaga SAN DEO. Sasa huyo alizaliwa katika kijiji kimoja hivi kule Sahawala huko Punjab, India, katika familia ya Jack Sika. Na huyu mwamba unaambiwa kwamba ana kaka yake mdogo ambaye anafahamika kwa jina la Bobby Deol na dada zake wawili ambao wanafahamika kwa majina kama Vijayata pamoja na Ajet, ambao hawa waliishi kidogo kule, nazungumzia California kule nchini Marekani. Sasa kikubwa zaidi, mama yake wa kambo anaitwa Hema Malini, na huko kwa mama yake wa kambo bwana aliwakuta dada zake wawili ambao wote walikuwa waigizaji. Hapo namzungumzia Isha Deol pamoja na Ahana Deol, sijui umenipata sawa. Sasa kikubwa zaidi, na hawa wote bila kusahau walikuwa ni waigizaji. Sasa ni familia fulani hivi kubwa sana ambayo moja kwa moja imekuwa na watu wenye vipaji, bila kumsahau aliyekuwa akifahamika Aba Deo ambaye ndiye alikuwa binamu yake huyu jamaa kumuitaga SAN DEO. Sasa unaambiwa kwamba SAN DEO bwana alionekana kwanza kabisa katika filamu ya kimapenzi ya Betabu ambayo ilitoka mwaka 1983, ambapo mwamba huyo bwana alicheza vema sana na alisifiwa pia. Sijui umeelewa vizuri. Sasa aliteuliwa kuwa mwigizaji bora kwenye tuzo za filamu hapo nchini India kitambo na kile. Sijui umenipata sawa. Sasa itambulike kwamba huyo mwamba bwana, namzungumzia SAN DEO, ameonekana katika kitabu cha Rahuli Arjuni mwaka 1985 ambamo alicheza uhusika kama kijana asiye na kazi. Sasa filamu hiyo iliendelea kuwa maarufu sana hapo nchini India na kumuonyesha mwamba huyo kama jina lake la SAN DEO ndio limetoka rasmi na kukua katika kipengele hiko ambako mwamba alikitendea haki kabisa na akacheza kwa uhusika mkubwa kabisa, kwa maana kwamba mwamba ukimpa nafasi ya kuonyesha kile ambacho mwamba amekuwa nacho, basi alifanya kweli mshikaji wa kumzungumzia SAN DEO. Sasa bwana, mnamo mwaka 1986 alionekana pamoja na baba yake huko Saltanata. Katika miaka ya mwisho kabisa miongo, alionekana katika vibao kadhaa ikiwa ni pamoja na Dakait ambayo ilitoka mwaka 1987, ya Tem ambayo ilitoka mwaka 1988 pia bila kusahau Papi Kidunia ambayo ilitoka mwaka 1988 pia. Na unaambiwa kuwa mwamba huyo alishinda tuzo yake ya kwanza kabisa filamu ya mwigizaji bora katika filamu ya mwaka 1990 ya Rajkumar Santoshi ya Gayala kule. Sasa kikubwa zaidi, jamaa anaonekana moja kati ya watu ambao wamescore mafanikio makubwa sana kwenye tasnia nzima ya filamu kutoka pale nchini India katika ukurasa ule wa Bollywood. Sasa mzee wangu, tukagusa kidogo maisha binafsi ya huyu mwamba, namzungumzia SAN DEO. Sasa unaambiwa SAN DEO alimuoa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Pooja Deo, au mwanamama huyo pia alifahamika kwa jina la Linda Deo, au sio eh? Na wenzi hao pia walikuwa na watoto wawili wa kiume, namzungumzia Karani pamoja na Rajiv. Sasa hao unaambiwa kwamba Karani alikuwa mkurugenzi msaidizi wa Yamla Pagla Deewana ya pili na ameandaa wimbo ulioumbwa na Diljit katika filamu hiyo. Huyu ni mtoto wa kumwitaga Karan Deo. Sasa ameanza kucheza filamu ya Kihindi ya Pal Pal Dikes Pasi, na hata hivyo naye pia alikutwa na ugonjwa wa COVID-19 Desemba 1 mwaka 2020, huko anazungumzia Manali nchini India. Sasa kikubwa zaidi mwamboi namzungumzia SAN DEO alijiunga na chama cha Bharatiya Janata, anazungumzia BJP mnamo tarehe 23 Aprili mwaka 2019 na alishinda katika uchaguzi wa Lok Sabha wa mwaka 2019 pia katika eneo la bunge Gurdaspur huko dhidi ya mpinzani wake namzungumzia Sunil wa bunge la kitaifa la India. Hata hivyo unaambiwa kwamba mwigizaji huyo aligunduliwa kuwa na COVID Jumanne ya tarehe 1 Disemba mwaka 2020. Pia baada ya hapo aliamua kukaa chini ya karantini nyumbani kwake Manali kule Daise.
Huko bado jambo limekuwa kubwa pia na zito sana, nazungumzia COVID-19. Unaambiwa kwamba mwaka 2016 Ghayal Once Again ilitolewa, ambapo ni mwendelezo wa filamu yake ya mwaka 1990. Ghalayani ni filamu ya pili iliyoongozwa na yeye, au sio? Lakini pia na mnamo mwaka 2017 yeye na kaka yake walitokea kwenye filamu ya vichekesho ambayo pia ilifanya vizuri sana duniani kote, ambako kila mtu aliikubali hiyo filamu ambayo ilikwenda kwa jina la Reyes Talipade Poster Boys, ambako ilifanya vizuri sana, nazungumzia ulimwengu mzima. Hivyo kufikia mwaka 2018 SAN DEO, nazungumzia huyu mwamba bwana, alionekana katika Yumla Palgadewana, ambapo filamu hiyo pia ilikuwa filamu ya tatu, yes, katika duka zima la filamu. Nazungumzia ule uhaki na utendaji mzuri kabisa katika soko la filamu kutoka pale nchini India. Na mnamo mwaka 2019 aliongoza filamu yake ya tatu ambayo ilifahamika Pali Pali Dikes Pasi, ikiashiria mwanzo wa mtoto wake Karan Deol. Yes, na ataonekana katika episodi ya pili ambayo itatoka Diwali mwaka 2021. Of course pia atacheza na mshikaji wa kumwitaga Dharmendra, bila kumsahau jamaa anaitwa Bobby Deol pamoja na Karan Deol. Ni kitu kizuri kabisa kutoka kwa jamaa wa kumwitaga SAN DEO. Kwa kifupi kabisa, umefahamu uhalisia wa maisha yake na namna gani ambavyo aliweza kuscore zile tuzo mbili za kitaifa kwa uzuri kabisa, bila kusahau maisha yake binafsi. Lakini pia ni moja kati ya jamaa anaishi kwa uzuri kabisa katika familia ambayo amelelewa na mama wa kambo. Huyu mwamba ni mbunge, ikumbukwe, jimbo la Gurdaspur kule kutoka nchini India kwa uzuri kabisa. Mwamba huyo ni mwamba moja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri kabisa kutoka pale Bollywood. Bila kusahau, endelea tu kushare, kulike na kucomment kizuri ambacho kimezungumzwa. Kubwa zaidi, endelea tu kusubscribe YouTube channel yako. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.